Dinu samaha, dini ya upoe, dini ya kurahamu, dini iliyoweka Mtume sallallahu alikitumikiwa na kijana cha Kiyahudi wake. Kwa nini kumweka Yahudi? Aweza kumtilia sumu, aweza kumfanyia ujasusi, lakini kijana mwenyewe aliona tabia za Mtume akawa amejitolea amtumikia Mtume, mbali kwa kina Sayyidina Anas. Kijana yule akawa mgonjwa, Mtume alitoka akaenda kumtembelea, kumtizama huko kitandani, kijana amehufa. Mtume akamwambia, qul la ilaha illa Allah tanju biha minan nar, sema la ilaha illa Allah utaokoka na moto. Kijana yule kazungua mato yake amwangalia babake, yani kana kwamba mshawiri, amuogopa baba. Baba akamwambia ati Abul Qasim, msikilize Abul Qasim. Kijana akapiga shahada. Hono ndio Uislamu wetu wasiofahamu Uislamu, na waandishi waandike hayo na wenye kusema waseme hayo, wasikete wakawahutuletea maneno ya kuzidi kutufarkanisha na kututofautisha na kututenga tukawa sisi kwa sisi. Hao ni zibaraka, nawaambia watumwa kusudi. Katika moja katika ndia za kuvunda Uislamu ni kujalia basuhum bainahum shadid, twagombanishwa sisi kwa sisi. Mmoja aliendewa akaambia, wewe bwana, wewe utazunguka ukisomesha somesha majumbani tu siku za Jumamosi Jumamosi na maulidi na ndo kwetu tutakupa mshahara huko, tutakupa 6,000. Siku hizo ilikuwa 6,000 ni kama ule bwana akawata kwenda majumbani ya Wahindi kusomesha, kawata maulidi, kawata kila kitu, kawa ameingia upande huno, kawa mshahara nono. Zikazuka zita baina sijui Iraki na Irani, na wale waliokimsaidia Iraki wakawa sasa mishahara imechelewa kuwa huko. Ule bwana mwezi wa kwanza hajapata mshahara, mwezi wa pili hajapata mshahara, mwezi wa tatu aliambia bwana, sikizani, nipani mshahara au ndio kusoma maulidi fa nipeni mshahara au ndio kusoma maulidi mimi. Yako wapi mabda? Uko wapi msimamo? Utaona hawa wapoa kusudi kutetesha na kutia fitna baina ya Waislamu. Kuna mangapi ya kuzungumza ambao kwamba ni ijmaa, zina ziloenea, madawa ya ulevi yalioenea, munkarati ziloenea hazionekani. Nini? Ni mtumi tu. Mtumi hakuna, maulidi hakuna, hiki hakuna, hiki hakuna. Kuna mambo sisi twaweza kumaliza ulimwengu wetu wote kuyapinga na tukawa hatuyaweza kuyaondosha. Kwa hiyo hatushikani tukayaondosha mambo kama hayo. Basi tutahadharini sana na tusimameni, tuwe tuna shajaa ya kukabiliana na mambo kama hayo. Tumwombeni Mwenyezi Mungu atuwafikie kheri ya Rabbil Alamin. Tutoke na afkari ambazo kwamba ni banaa. Atujalie sisi ni duat wahda, atujalie ni kazi yetu ni kuita umoja, sio duatu firqa, kuita watu katika kutofautiana. Tuwe ni watu, kazi yetu ni duatu amni, tuwawaita watu katika amani, si wenye kuwaita watu katika ugomvi na zita na hasama na tofauti.